Yaliyotokana na mikutano iliyofanywa na chama cha ACT Wazalendo na maneno yaliyokuwa yanazungumzwa na Balozi Karume katika mitandao. Labda na mimi nichukue fursa hii, kama nilivyosema siku za nyuma, kwamba upotoshwaji lazima tuutolewe ufafanuzi ili watu wasiendelee kupotoshwa. Lakini masuala ambayo mimi nayaita ya kipuuzi, upuuzi haujibiwi, unapuuzwa. Kwa hivyo mtanisamehe yale ambayo mimi nayahesabu ya kipuuzi kutoyajibu, kwa sababu hayapaswi hata kusikiliza, achilia mbali kujibiwa. Leo nataka niseme kuhusu maeneo ambayo watu wanajaribu kupotosha watu kwa makusudi. Tuyatolee ufafanuzi watu waelewe. La kwanza, mradi wa ujenzi wa bandari ya Mangapwani. Ujenzi wa bandari ya Mangapwani, kama tulivyosema siku za nyuma, ni ujenzi wa bandari kubwa, ni ujenzi wa bandari jumuishi, ni ujenzi wa bandari ambayo itahudumia si Zanzibar tu, bali tunataka ihudumie kanda nzima hii ya Afrika. Na ili bandari hiyo ipatikane, basi lazima utaratibu wake ukae sawa. Ni kweli tulianza na watu wa Omani, kafanya feasibility study, tukafanya mazungumzo, tukaishia sehemu ambayo si kwamba tumemalizana hata kidogo, ni kwamba bado fursa ya kuendelea ipo pale ambapo watakuwa tayari kuendelea. Lakini haikuwa na maana kwamba hatusizungumze na mtu mwingine. Tukazungumza na watu wengine, tukazungumza na Abu Dhabi, ni kweli. Na mazungumzo hayo yanafanywa na nani? Yanafanywa na timu ya majadiliano ya serikali, Government Negotiating Team. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kupata mkataba utakaokuwa na maslahi ya nchi. Kwa hiyo hatuwezi tu kuingia mkataba wa haraka haraka, lazima tuhakikishe mkataba una maslahi ya nchi. Lazima tuhakikishe kwamba bandari ile inajengwa kama tunavyotaka sisi. Bandari ile itakuwa ni sehemu ya makontena, sehemu ya mafuta, itakuwa na sehemu ya nafaka, itakuwa na sehemu ya mafuta na gesi, itakuwa na sehemu ya eneo huru kwa maana ya free zone ambayo ndani yake kutakuwa kuna logistic centers na kadhalika. Kwa hiyo kama nilivyosema siku za nyuma, ni mji wa bandari, sio bandari tu. Mangapwani na Bumbwini itakuwa mji wa bandari. Mambo makubwa yanahitaji majadiliano ya uhakika, yanahitaji kuhakikisha kwamba serikali yetu au nchi yetu inanufaika na mradi huo. Kwa hiyo wakisema kwamba wamejiondoa, si kweli. Bado tuko katika mazungumzo. Lengo ni kupata mkataba uliokuwa bora na yoyote kati yao atakayekuwa tayari kutoa maslahi kwa nchi yetu. Huo ndio ukweli wa mambo, na nadhani wanafahamu, lakini wakisimama kwenye majukwaa wanafanya makusudi ili kupotesha umma. La pili, kuhusu bandari ya Malindi na mchakato wake. Bandari ya Malindi nimeshawahi kuizungumzia mara kadhaa hapa. Haina ufanisi. Bandari ya Malindi inaathiri uchumi wetu wa Zanzibar kwa sababu meli moja inashushwa na kupakiwa zaidi ya wiki. Nilisema siku za nyuma, meli zikiwa 10, ile ya 10 itakaa siku 70. Kama meli moja siku 7, ya 10 itakaa siku 70. Miezi miwili huwezi kuiweka meli hapa. Kuna tatizo la ufanisi katika bandari yetu. Ufanisi uliokuwepo katika bandari yetu unasababisha biashara hapa Zanzibar zimekuwa ngumu, kwa sababu watu hawana uhakika mzigo utafika lini wanaoagiza, lakini kukaa hapo kusubiri ukuta kushusha kuna gharama kubwa. Zile meli zinachaji kwa kila siku, wanaosubiri hapa wanachaji wanazochaji. Kwa hivyo lazima ilikuwa tutafute njia mbadala. Na hili nataka watu walielewe vizuri. Hatuna maana ya kusema kwamba tunapenda sisi kutoa watu wa nje waje waendeshe. No, tunafanya hivyo pale ambapo inaonekana sisi tumeshindwa. Na ukweli ndio huo, tupende tusipende. Huwezi kuwa na bandari ambayo huna uhakika mzigo wako utashuka lini. Ni mbaya kwa biashara.
Kwa hiyo tukawa tunasema tutafute watu wa kutuendeshea hii bandari kwa mkataba maalum. Tumetafuta hao watu na makampuni mengi tokea wa Oman walikuwa wana intention ya kufanya hivyo, watu wa Abu Dhabi walikuwa wanataka kufanya hivyo, kuiendesha bandari ya Malindi kabla ya kujenga Mangapwani. Halafu kulikuwa kuna kampuni nyingine inaitwa Bolloré. Hii kampuni ya Bolloré ni kampuni ambayo ina bandari nyingi katika bara la Afrika wanazohudumia. Sasa hivi hii kampuni ya Bolloré imenunuliwa na kampuni kubwa za meli duniani ile ya MSC. Sasa hoja iliyokuweko hapa ni kwamba sisi tukitaka kutoa bandari yetu kwa watu wa kuiendesha kwa ufanisi, ili tupate ule ufanisi, lakini si ufanisi tu, tupate na kipato ambacho ni bora kuliko tunachokipata sasa hivi. Tukaangalia katika makampuni haya tukaona na negotiations, kwa maana ya majadiliano yalifanywa na government negotiating team. Wamekaa, wamewahoji, wamekubaliana mpaka tukaona tuwape hawa kampuni hii ambayo sasa hivi inaitwa African Logistic Group. Hawa ni sehemu ya MSC na zamani ndio walikuwa wanaitwa Bolloré, na kwa kweli tumekubaliana kwamba watabadilisha utendaji pale bandarini tupate ufanisi. Moja katika vitu tulivyokubaliana ni kwamba badala ya meli kushushwa kwa siku 7 basi isivuke siku 2. Huo ndio ufanisi tunaotaka. Lakini vile vile pale bandarini, kwa taarifa zenu, ni kwamba bandari yetu inaendeshwa kizamani mno. Hakuna systems. Hakuna system ya kompyuta. Haijulikani mizigo mingapi, meli gani imeshusha makontena mangapi, wanafanya manual kila kitu, ambayo ndani yake kuna kila sababu ya kuwa na wizi. Mnazungumza bwana, nishashusha meli yangu, nataka bili unipe makontena mangapi ama idadi fulani. Hayo mambo hayafanywi siku hizi. Siku hizi kila kitu ni digitalized, computerized. Meli hazijafika hapa, idadi ya makontena yashajulikana, bili yako ishakuwa tayari, ukifika hapo unapewa bili yako. Hayo ndio mambo yanayokuja kufanyika pale. Kuna kujenzi wa ICD Maruhubi, hawa mabwana wataenda kujenga kule bandarini. Hapa Malindi itakuwa ni kushusha na kupakia, hakuna biashara nyingine pale. Biashara zote za ushuru za mambo gani Maruhubi. Hapo ndio patapatikana ufanisi. Kwa hiyo mtu akisimama kwenye jukwaa akadai kwamba haya tunayoyafanya ni makosa, mimi kwa kweli nashangaa sana. Mnataka nyinyi tuendelee na bandari isiyokuwa na ufanisi kiasi hiki, inayoingiza gharama katika mizigo ya kila mfanyabiashara? Baadhi ya meli zimeanza kukataa kuja Zanzibar kwa sababu wanakaa sana kusubiri ukuta. Haya yote tunataka tuyatatue. Njia za kutatua ndio hizi. Lakini hata kipato, taarifa zilizokuwepo ni kwamba ile revenue, yani yale mapato ya bandari wanayoyapata sasa hivi, wakitoa gharama za uendeshaji, faida inayobaki ni asilimia 16. Asilimia 16. Mkataba wetu na hawa tuliowapa waiendeshe bandari, faida watakayotupa, yani kile ambacho serikali kitapata ni asilimia 30. Sasa ukisimama jukwaani lazima useme hoja yako ni nini. Kama ni mapato tutapata zaidi kutoka asilimia 16 mpaka 30. Kama ni ufanisi tutapata zaidi kutoka siku 7 mpaka siku 2. Unataka nini zaidi? Kwa hiyo mimi nadhani mambo mengine yanasemwa haya, lakini maadamu dhamira yetu ni safi, maadamu lengo letu ni kufanya biashara iwe rahisi, tupunguze gharama za kufanya biashara, tutaendelea na hayo yanayosemwa jukwaani, waendelee kusema, wananchi wasipotoshwe. Ukweli ni kwamba serikali hii inataka kufanya mambo haya yawe bora zaidi, si kinyume chake. Kuhusu uchumi wa bluu, wanasema haujawafikia wananchi. Labda hawajui maana uchumi wa bluu, sababu uchumi wa bluu ni sekta zile tulizozitaja. Kama ni utalii, utalii umeongezeka hapa Zanzibar. Leo ndege ngapi zinakuja hapa Zanzibar? Madereva wa teksi wote wanapata kazi za kufanya. Leo watu wangapi wanaolima mboga mboga wanauza kwenye mahoteli? Leo wavuvi wangapi wanaovua katika nchi hii wanalo soka la kuuza samaki wao? Sasa huko si ndio kuwafikia wananchi? Unataka tuwafikie vipi? Huo ni utalii, huo ndio uchumi wa bluu. Utalii umeongezeka katika nchi.
Uvuvi umeongezeka, nyinyi ni mashahidi. Wakati ule tulikuwa tunatoa maboti ya watu wa uvuvi, ya watu wa mwani, si ndio kuwafikia wananchi? Tuwafikieje zaidi ya hapo? Kwenye swala la uvuvi. Kwenye swala la mafuta na gesi ndo hawa tunawatafuta wawekezaji ili kuja kufanya hiyo kazi, na nitakuja kujibu swali lake la Ras Al Khaimah. Lakini kwa ujumla tumeona kuna ongezeko kubwa la maswala yanayohusu uchumi wa bluu kutokana na mkazo tulioweka katika sekta za uchumi wa bluu, na wananchi wananufaika kwa sababu tumetoa sisi maboti kuwapa wavuvi na wakulima wa mwani, tumewasaidia kujenga mabwawa wale wanaofuga samaki, tumetoa mikopo kwa ajili ya wale wanaofanya shughuli zao katika mambo hayo ya uchumi wa bluu. Zaidi nini kifanyike ili waone tumewafikia wananchi? Kwa hiyo hizi porojo nyingine za kisiasa tuwaachie wapige, ndio kazi yao kusimama jukwani kupiga porojo, lakini ukweli unabaki pale pale. Ukitizama mambo ambayo yamefanywa na serikali hii utaona kabisa wananchi tumewafikia. Kuhusu hili la alolianza nalo mtumwa hapo la kwamba CCM haijawahi kushinda, ndio yale nilosema, upuuzi haujibiwi. Unapuuzwa. Hili siwezi kulijibu. Nani asiyejua mfumo wa uchaguzi wa nchi yetu? Maana watu wengine wanahoji toka kura za maoni ndani ya CCM. Kapewa tu na mwenyekiti au jamani, kuna mwaka ambao ulikuwa wazi katika uchaguzi kuliko mwaka huu. Mwaka wa uchaguzi huu kura zimepigwa hadharani, zimehesabiwa hadharani, imewahi kutokea ile? Sasa mtu akianza kusema maneno yao vyao, unamjibu au unampuuza tu? Mimi kwenye hili naomba nimpuuze, kwa sababu halipaswi kusikilizwa, achilia mbali kujibiwa. Barabara ya uwanja wa ndege kwamba ni nzima. Ndugu zangu, wakati watu wanasema maneno wasifikiri sisi wengine hatuoni. Juzi zimenyesha mvua hapa, kila sehemu ya barabara za mjini mashimo matupu. Mimi naona na wao wanaosema hivyo wanaona. Tumekuja na mradi sisi, mradi wa kuzitengeneza barabara zote za mjini hapa Unguja, kwa sababu za muda mrefu hazijatengenezwa, miaka na miaka, mashimo matupu. Sasa hivi mafoleni chungu nzima Unguja kuna foleni zinasababishwa na nini? Mashimo. Mvua ndogo tu zikinyesha maji kila pahali hayaendi, hakuna drainage. Tumekuja na mradi maalum wa kuzijenga njia zote za mjini pamoja na maflyover mawili. Mtu anapanda jukwani anasema hatuoni sababu. Kweli? Sasa mimi nadhani tuwaachie, tuwaombee dua, maana hawa wanataka kuombewa dua. Maana wanapotosha kwa makusudi. Maneno ninayoyasema hapa nakusudia kuwaeleza wale ambao hawafahamu, lakini wanaofahamu, wanaofanya makusudi, kilichobaki ni dua tu. Sasa ninachosema ni nini? Huku ni kuanza sasa kukata tamaa. Serikali hii, barabara za mijini zote zinajengwa pamoja na flyovers. Barabara za vijijini zinajengwa Unguja na Pemba. Maskuli kila pahali. Vituo vya afya au tuseme hospitali za wilaya kila wilaya, na hospitali za mikoa zinakuja. Lumumba tumeanza. Miradi ya maji kila upande. Haya ndio yanawafanya wapagawe kwamba tutakuja kusema nini huko. Matokeo yake sasa wanahoji utaratibu uliotumika katika kupata tenda. Nitawajibu kuhusu tenda, lakini ni kwa sababu tunajenga kila pahali. Ndio maana sasa inakuwa hoja sio tena hamjafanya kitu. Maana mtakumbuka mwaka wa kwanza wa uongozi, wakati ule wa COVID, hatuna pesa kabisa. Hoja yao ilikuwa mbona hamjafanya kitu mwaka mzima. Mwaka wa pili wa uongozi tukapata fedha za Uviko, hoja yao ikawa mnatumia pesa za Uviko tu, hamna pesa zenu. Mwaka huu sasa tunafanya miradi mbalimbali tena mikubwa. Barabara tunazijenga kama nilivyosema, mjini na vijijini. Vituo vya afya na hospitali za wilaya zinajengwa. Maskuli kila pahali na tunaendelea kujenga. Viwanja vya michezo Amani inajengwa. Hoja imekuwa nini sasa? Hamfuati utaratibu. Utaratibu upi mnaotaka? Nitaeleza mimi utaratibu tuliofuata. Lakini nataka niseme kwamba hili swala la barabara, si kweli kwamba kuna barabara nzima hapa mjini. Barabara zote mbovu, na kwa sababu zimejengwa zamani.
Hii barabara ya airport hii inaonekana kama nzuri kidogo, kwa sababu wakati ule niliwatia kashikashi watu hapa, nikasema lazima tuwe tuna angalau mtu anatoka mtalii anakuja Zanzibar hapa anashuka airport anaanza kuona kila kitu kibovu, tuweke na pavers huku pembeni. Zile pavers tuliweka pavement, zile njia za kupita kwa miguu, tuliwaomba watu tu. Kampuni fulani ilitoa ikajenga hapa mpaka hapa, hawa wakajenga nyingine, quality kiviwango hamna. Piteni sasa hivi mtizame, capstone zimeshaanza kumomonyoka, pavers zenyewe zimeanza kuvunjika, nyingine zinatoka. Hatuwezi kuendelea namna hii. Sasa tumepata mradi, tutazitengeneza upya barabara, lami mpya na pavers zitawekwa mpya zenye viwango vinavyotakiwa, na kutakuwa kuna drainage ili maji ya mvua yanaponyesha yasikae barabarani. Hapo pia hamtaki, mnataka nini? Ndio hivyo tena. Haya, mchakato wa uwanja wa Amani. Ndugu zangu, kama nilivyosema, unapojenga kila kitu watu wanakuja na hoja ya sasa utaratibu, mmempataje mjenzi? Sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema huko nyuma, nyie, anawaambia waandishi wa habari, nyie mmewahi kuona wapi imetangazwa hizi tenda? Nataka nimfahamishe yeye, yeye anafahamu, lakini nataka niwaambie wale wanaotaka kuwapotosha. Sheria ya manunuzi ina taratibu mbalimbali. Ndani ya sheria ya manunuzi kuna utaratibu unaoitwa single source. Unaweza ukatafuta kampuni moja ukawapa tenda, lakini uwe na sababu kwa nini unaipa kampuni moja. Nitatoa mfano. Leo katika vijiji huko, barabara za vijijini zilivyo, kwa mfano ma DC au wale wanaofanya kazi kwenye vijiji huko, barabara kule njia si nzuri kiasi cha kwamba ukitaka kuwanunulia vyombo vya usafiri unaweza ukaamua kwamba mimi bwana, wale tuwape Toyota hardtop ndio gari itakayowafaa. Sasa kama ushaamua kuwapa Toyota hardtop, utaenda kutoa kwenye tangazo useme watu waombe? Si ukamwambie tu agent wa Toyota lete bei zako. Hiyo ndio inaitwa single source. Inakubalika kisheria, iko ndani ya sheria ya manunuzi. Utaratibu mwingine ulioko ndani ya sheria ya manunuzi unaitwa restricted tender. Tenda ya watu maalum. Unaifanyaje? Unatafuta kampuni mbili, tatu, unawashindanisha wao, utangazi. Lakini lazima nako kuwe kuna sababu ya kufanya hivyo. Leo sisi tumetaka kujenga uwanja wa Amani. Mwezi wa kwanza mwakani tunaadhimisha miaka 60 ya Mapinduzi. Tunataka uwanja mpya, uwanja wa kisasa. Tuna miezi 7 imebaki. Ukisema ufanye open tender, siku 45 utangaze. Siku 45. Evaluation itafanyika kwa wiki 2. Negotiation itafanyika. By the time wewe unaanza kujenga, alafu kuna kitu kinaitwa mobilization. Yule ule mpato ukampa hii kazi nishakupa. Akianza kutoa vitu vyake Dar es Salaam au kama viko nje China wapi, mpaka alete hapa lini? Si Disemba ndio hiyo itaanza kazi hiyo. Tuna uwanja hapo mwezi wa Januari sisi wakati tunaadhimisha miaka 60. Tukaamua tutafute kampuni ambazo kwanza zina uwezo, lakini pili tayari wamesha mobilize, wako hapa, hawatochelewa kuanza. Tukatizama hapa kuna kampuni inaitwa Orkun, kuna kampuni inaitwa CRJE. Tukasema tuwashindanishe hawa. Kwa nini? Kwa sababu tayari wako hapa na vifaa vyao viko hapa. Ukiwapa kazi leo, kesho wataanza. Wengine watachukua miezi 3 kuja hapa. Na kama tungeitangaza kwenye magazeti, siku 45 kutangaza tu. Hili la restricted tender linakubalika kisheria, hakuna sheria iliyovunjwa. Kwa hiyo wasilete maneno ya kwamba mmewapataje. Tumewapata na mimi ninafurahi kusema kwamba tumefanya uamuzi sahihi, kwa sababu jamaa wameshaingia kazini, kazi inapigwa hujawahi kuona. Sasa imekuwa hoja nini? Tumewapataje? Hoja ni kwamba wana uwezo. Uwezo upo, kazi inakwenda na tutapata uwanja pale wenye viwango vya FIFA. Ndio makubaliano yetu, viwango vya FIFA. Hata kukija mashindano makubwa hapa, tumeambiwa Tanzania inaanza kutafuta habari ya AFCON na nini, uwanja utatumika kwa sababu kinachotakiwa ni viwango vya FIFA, na sisi tumewapa kazi ya kuleta viwango vya FIFA 60 kwenye uwanja wenye hadhi na miaka 50 ya Mapinduzi. Sasa wasilete maneno maneno ambayo hayana sababu. Wao kama wanaogopa Watasemaje? Kila kitu kinajengwa, watafute vitu vingine, sio kutafuta utaratibu. Utaratibu huu haujavunja sheria, na zipo tenda zinazofanywa open tender, zinatangazwa kwenye magazeti, watu wanaomba, lakini hii huwezi kufanya hivyo. Miezi zilizotolewa ni chache tu, ndio hizo ambazo wanazo Ras Al Khaimah, Naendelea kuwahimiza wawekezaji waje watizame blocks nyingine zipo. Kwa hiyo wakija watapewa, wataangalia, watasoma data, wataangalia wapi wanapataka, wakaende wachimbe. Kila wakiwa wengi hawa wawekezaji ndio bora. Mimi ningependa niwaone wa Qatar, wa Abu Dhabi, wa nani, wote wanakuja, makampuni makubwa makubwa, Exxon Mobil, Total, nani, waje. Tunawataka sisi waje kutoa hii, na mablock tunayo ya kutosha, watachagua tu mtu anataka wapi. Kwa hiyo hakuna hoja ya kwamba tumeondoa fulani tumemuingiza fulani, hilo halipo. Sema tu mkataba wetu na Ras Al Khaimah umezungumzwa na tumewaambia jamani, mnatuchelewesha. Hilo nilisema mara ya mwisho, narudia kulisema kwamba lazima wafanye obligation zao kwa mujibu wa mkataba. Kuhusu baraza la wawakilishi ninalitathmini vipi? Kwamba siku hizi labda watu hawasemi sana au vipi? Mimi nasema hoja si kusema sana. Hoja iwe unasema kile kitu chenye maana. Maana siku hizi kuna wengine wanakuwa midomo ya watu. Unashangaa wakati mwingine, unashangaa kumuona mtu ndani ya baraza anazungumzia sera ya mwenzako. Unaona katumwa tu huyo. Hoja hapo useme kitu chenye maana. Sisi niliwahi kusema siku za nyuma, serikali tunapenda mtuambie tulipokosea, lakini mtuambie tulichokikosea kikweli turekebishe. Kwa hivyo kama hawapo siku hizi sijui, lakini mimi najua wapo na wengine wanazungumza vitu hivi hivi mlivyoniuliza nyie hapa wanavisema. Lakini tunachosema hapa ni kwamba sisi tunajitahidi kuijenga hii nchi, na pale tunapokosea sio kwa makusudi, dhamira yetu ni njema. Na tuko tayari kukosolewa, hilo halina shida. Lakini hawa wawakilishi wa sasa na mwakilishi kwa kawaida na mbunge, kazi yao ni kuzungumza, iwe juu ya majimbo yao au iwe juu ya nchi yao. Tunapokea, lakini waseme maneno ambayo yana maana, waseme vitu ambavyo vina ukweli, wasiseme maneno ya majungu au kuwa ni midomo ya watu wengine.